Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa ya Ijumaa nzuri, ndio Ijumaa ya mwisho kabisa mwezi huu wa pili mwaka 2025. Haitokutokea tena ya mwezi wa pili mwaka 2025 siku ya Ijumaa kama siku ya leo. Kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa tatu mwaka 2025 ambapo ligi kuu bara hapa nchini Tanzania inaendelea na kesho kuna mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union pale jijini Arusha majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa siku hii ya leo tunamtazama kiungo Debora Fernandez Mavambo, kiungo ambaye alikuja kufanya makubwa kabisa kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania, alitikisa Tanzania na pia kiwango chake ni cha kugufya kabisa na aliwatisha watu wengi kabisa. Debora Fernandez Mavambo mpaka sasa amepoteza namba ya kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Debora Fernandez Mavambo ni mchezaji ambaye alikuja na kiwango bora kabisa ambacho kiliwashtua mashabiki na wapenzi wa soka la hapa nchini Tanzania, sio nje tu, sio Tanzania, mpaka nje mpaka ya Tanzania. Wengi walimtaja majina mengi, waandishi waliandika, wachambuzi walizungumzia kiwango chake na ubora wake Debora Fernandez Mavambo. Lakini baada ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza Yusuf Kagoma kwa partnership pamoja na Fabrice Ngoma. Ikumbukwe Fabrice Ngoma hakuanza vizuri kwenye ligi kuu bara 2024 2025, lakini Yusuf Kagoma naye pia hakuanza vizuri. Yes, alitoka majeraha machache, lakini nafasi hiyo ilikuwa inatawaliwa na mtu mzima Debora Fernandez Mavambo alikuwa anacheza na Fabrice Ngoma. Lakini baada ya kurejea kwa mtu mzima Yusuf Kagoma, Debora Fernandez Mavambo amekuwa ni mtu wa ingia toka, hana nafasi ile ya moja kwa moja kwenye kiwango cha Simba, kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na pia hana nafasi ambayo anaweza akasema mimi nimetengeneza utawala wangu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Siku ya juzi mnyama Simba alikuwa anafanya media day na waandishi wa habari, na pia maswali mengi yaenda kwa mazuri kabisa kwa mchezaji huyo Debora Fernandez Mavambo. Wengi wamemzungumzia kupitia kocha Fadlu Davids, amezungumza nafasi ya Yusuf Kagoma pamoja na Debora Fernandez Mavambo. Kitu ambacho kinamtofautisha Debora Fernandez Mavambo na Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma ni kiungo pase mkabaji na ni kiungo ambaye anafanya vizuri kabisa akiwa na Fabrice Ngoma, lakini tabia za mchezaji kama Debora Fernandez Mavambo ni kiungo ambaye ni box to box midfielder, na pia ni kama namba 8 pase. Yeye hana ile sifa ya kuwa kama kiungo mzuiaji, yani kiungo mkabaji. Na maana kupitia kocha Fadlu Davids, nafasi ambayo mpaka sasa anaiona ya kiungo pale katikati ni partnership nzuri kabisa ya mtu mzima Fabrice Ngoma the legend pamoja na Yusuf Kagoma kwenye mchezo wote wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Lakini pia Debora Fernandez Mavambo yeye anatokea tu sabu kwenye kikosi cha Simba. Kwa wapenzi na mashabiki wa Simba mlitambua hilo. Coach Fadlu Davids chaguo lake kubwa ni Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma ambao hawa wanatengeneza nafasi kubwa kabisa ya pale katikati. Yes, Debora Fernandez Mavambo leo nje ya box imemtazama kupitia Nteze Media, na sisi tunafanya kazi bora muda wote, sababu ni bora sana sana sana, wewe the best muda wote. Nteze Media kukumbusha, hii ni habari bora na hii ni kituo bora kabisa cha matangazo ambayo kupata taarifa nzuri za michezo. Na siku hii ya leo tumemtazama mtu mzima Debora Fernandez Mavambo kupitia nje ya box ya Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote, na wewe ni wa thamani siku zote.